Welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. So, what are your good names and where are you from? Share with me in the comments. No. Au taonekana scammer. Anyway, hiki ni kitabu ambacho kinaitwa The Diary of a CEO, kimeandikwa na Steven Bartlett na ni 33 Laws of Business and Life. Kuna sheria moja ninayoipenda, sheria 19. Bro. Hii sheria ni sheria ambayo imeifanya kampuni moja kuwa ndo the top company inayotengeneza magari duniani. Guess hiyo kampuni inaitwaje na hiyo law inaitwaje? I give you 3 seconds. 1, 2, 3. Hiyo kampuni inaitwa Toyota. Sasa hiyo sheria ambayo wanaitumia watu Toyota ni gani? Inaitwa Kaizen. Sawa, Kaizen. Kaizen neno la Kijapani ambalo linamaanisha continuous improvement, yani maboresho endelevu. Toyota wanatumia hii Kaizen philosophy kwamba wanafanya mabadiliko madogo madogo, sawa, kila siku wanafanya mabadiliko madogo madogo ili kuongeza ufanisi, kupunguza upotevu wa rasilimali, kwa mfano fedha, muda, sawa, wafanyakazi na kadhalika, lakini pia ili kuboresha ufanisi. So wao wana empower wafanyakazi wao kuleta solutions, kuleta new ideas. Kwa hiyo magari yote ambayo unaona kama ni mazuri au wameboresha hiki au Toyota wameboresha kitu fulani, ni kwa sababu ya hii Kaizen na kwa sababu wana empower their workers kuleta solutions and kuleta ideas mpya ili kufanya mabadiliko. Kwenye hichi kitabu kuna hii chapter, kwenye hii chapter ambayo kwa naisemea, naomba nikusomee hapa. Inasema hivi: the secret to Toyota's philosophy is a principle known by its Japanese name, Kaizen, which means continuous improvement. In the Kaizen philosophy, innovation is seen as an incremental process. It's not about making big leaps forward, but rather making small things better in small ways everywhere you can on a daily basis. Yani ni vile vitu vidogo vidogo ndio ambavyo vinafanya hii Toyota ikawa leo ilipo. So maisha yetu yanaathiriwa na maamuzi na vitu vidogo vidogo, na wala hata sio mambo makubwa. Pia kitu kingine hao Toyota wanachokifanya, wanakupa wanatengeneza standard ambao wanasema hii standard ni lazima kila mtu aifikie, yani aitimilize. Hapa anasema kwamba Kaizen philosophy says that you must create a standard, sawa, and make sure everyone meets the standard. Ask everyone to find ways to improve standard and repeat the process forever. Yeah. So kampuni ya Toyota yenyewe ina set standard. Bwana, standard yetu ya production au ya nini kitu chochote ni hii hapa. Then wanahakikisha kila mtu anaifuata ile standard. Alafu wanawauliza watu au wafanyakazi wao, hivi ni namna gani ambavyo tunaweza tukaiboresha hii standard tuliyoiweka. Wakishapata hao maboresho wanaanza kuimplement na then wana repeat hivyo hivyo, wana repeat hivyo hivyo. Ili sisi tuwe bora katika maisha yetu yote, let's use this Kaizen philosophy. Tusitegemee wala tusubiri mpaka tuwe tumepata vitu makubwa au tumepata mtaji mkubwa au tumepata sijui mawazo makubwa ndio tuyafanyie kazi. Hapana, tuanze nao mawazo yetu madogo, sawa? Una kawazo, idea ndogo ambayo hata mwenyewe unaweza ukaidharau, anza nayo. Day by day endelea kuimprove hiyo idea, sawa? Ukiwa unawauliza watu, unajiuliza mwenyewe, una find ways ya kuimprove your idea and then una improve ama una implement au mambo ambayo umeyapata, right? Kitu cha kufahamu na cha kujifunza ni kwamba mafanikio sio destination, mafanikio ni process. Kufanikiwa sio ndo, yani ndo hatua, sijui, I mean hatima, sijui niseme au ndo mwisho. Hapana, mafanikio ni mchakato. Kwa hiyo cha kufanya sisi tusio tuna deal na destiny, tusio tunashabikia destiny. Let's see hapa katikati tunafanya nini. Ndio maana tunasemaga kwamba trust the process. Hii process katikati tunaifanyia vipi? Tunaiboresha vipi? Maamuzi gani madogo madogo ambayo yanaathiri mchakato wetu, right? Kitu cha pili ni kwamba big results do take time. Lazima uwe consistent, sawa? Usiseme nataka kupungua kilo 40 mwaka huu, lakini unachokifanya wewe ni kufanya mazoezi mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, At the same time unakula vyakula ambavyo havikusababishi ukapungua uzito wako. So kuwa consistent na vile vitu ambavyo unataka kuviachieve. Usiache kustrive kuwa better. Yaani wewe kila siku fanya kitu ambacho kinakufanya uwe bora. Usikate tamaa, usiache. Kila siku jitume, jibidiishe ili kufikia yale malengo makubwa ambayo tunayataka, ili sisi wenyewe tukawe ndo the leading people kwenye our professions, the leading people kwenye our talents, the leading people kwenye any area of our life ambayo tunatamani kufanikiwa. Right? Kaizen, continuous improvement. Have a good time, have a good day. Thank you so much for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Kwa kufanya hivyo utakuwa unanisaidia mimi kuwafikia watu wengi, lakini pia kujua mawazo yako vile vile. I wish wewe pia una share kitu ambacho you wish to hear, au mimi itakuwa inanisaidia kujua okay, hawa watu wanapenda kusikia vitu kama hivi na kama hivi na kama hivi. Until next time, be blessed, stay happy and grateful. Bye.